Well, sisemi kwamba mazungumzo yamevunjika. Kama nilivyoeleza pale ni kwamba katika vikao 8 vilivyofanyika, basi kikao cha 8 tuliamua kwamba tupeleke ripoti kwa vyama vyetu, na akakabidhiwa katibu wa kikao kuandaa ripoti hiyo, halafu ailete kwenye kikao ambacho kilikuwa cha 9 ili wajumbe waweze kuiona, kuiangalia, kama kuna marekebisho au masahihisho yaweze kufanywa, halafu baada ya hapo tupate final ya kupeleka kwenye vyama vyetu.
Kama unavyofahamu kwamba mmekwenda katika mazungumzo mkijua msimamo wa CCM kwamba wao wanataka uchaguzi urudiwe, lakini ninyi hamkutaka uchaguzi urudiwe.
Tulikubaliana kutokubaliana,
Maana yake nini sasa kwamba
maanake CCM wao wanashikilia kwamba uchaguzi urudiwe, na walikuwa wanadai kwenye kikao kwamba wao ndio wamezuia tume isitangaze tarehe ya uchaguzi. Halafu hao hao wanasema kwamba tume ni chombo huru, hakiingiliwi na mtu, lakini kauli zao wanasema wamezuia. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba wao ndio wataiamrisha tume itangaze tarehe ya uchaguzi. Kwa hivyo ile kusema kwamba ni tume huru hii si kweli.
nini hasa ambacho mlikuwa mnajaribu kukizungumza au kujaribu kukubaliana katika mazungumzo hayo?
Maana tuone tufike pahala ambapo sababu tupate wanasema wenyewe ufumbuzi kwa misingi ya katiba, kwa misingi ya sheria, na vile vile kuheshimu the will of the people.
Na labda kitu gani hasa ambacho mnaogopa katika kurudiwa kwa uchaguzi? Kwa sababu kama mlishinda uchaguzi, wapiga kura ni wale wale, kwa maana kwamba uchaguzi ukirudiwa mtashinda tena. Kwa nini msirudi katika uchaguzi?
Si hatua halali, sababu uchaguzi bado upo, uchaguzi haujafutwa. Tamko la mwenyekiti wa tume ni haramu, ni batil. Sisi kukubali kushiriki uchaguzi huu manake tunahalalisha haramu, wala si hatuogopi kama kuna uchaguzi huru na wa haki wa kweli kweli, hata wafanye mara 20 ndio utashinda tu.
Nini sasa hatma ya Zanzibar? Kwa sababu mazungumzo ndo kama haya yamevurugika au yamepoteza mwelekeo, lakini hamjafikia mwafaka.
Sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano achukue wajibu wake, fanya wajibu wake wa kuona kwamba analiingilia kati yeye mwenyewe swala hili, aitishe pande mbili, hususan mimi na Dr. Shein tuzungumze.